Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Wakimbizi kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC walioko nchini Uganda watathmini mwaka 2021 huku wakiwa na matumaini na mwaka ujao 2022.
Mimi najua hii miaka mwenye nakuja hii itakuwa mzuri juu na balitupatia ile nini vaccine, si bangine tunapata.
Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Ufilipino kukutana na manusura wa kimbunga Rai kilichopiga taifa hilo la visiwani hivi karibuni. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 29 Desemba mwaka 2021 na mimi ni Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Nikukaribisha, na kama ilivyo ada ya kila Jumatano tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutakuwa nchini Uganda kumulika kauli za wakimbizi wakati huu tunafunga mwaka. Maisha yalikuwa vipi mwaka huu 2021 na matarajio yao kwa mwaka 2022 ni yapi? Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisomwa na Jason Nyakundi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametuma salamu za mwaka mpya wa 2022 akitaka dunia iazimie kwa pamoja mwaka huu mpya uwe wa kujikwamua kutokana na majaribu yanayotarajia kuikumba ikiwemo ongezeko la umaskini na ukosefu wa usawa sambamba na mgao wa chanjo usio na uwiano. Guterres ameeleza kuwa
Moments of great difficulty are also moments of great opportunity to come together in solidarity, to unite behind solutions that can benefit all people, and to move forward together with hope in what our human family can accomplish.
nyakati ngumu ndizo pia nyakati za fursa kubwa, ni nyakati za kushikamana na kuwa na majawabu ya pamoja ya kunufaisha watu wote na kusonga mbele kwa pamoja tukiwa na matumaini ya kila ambacho familia yetu ya kibinadamu inaweza kufanikisha. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa wito wa kuruhusiwa haraka iwezekanavyo kuruhusiwa kutia nanga kwa boti iliyosheheni wakimbizi wa Rohingya huko pwani ya Bireuen, jimbo la Aceh nchini Indonesia. Boti ambayo yaelezwa haina viwango na inaweza kuzama wakati wowote, huku abiria wengi wakiwa ni wanawake na watoto. Boti hiyo kwa mara ya kwanza ilionekana kwenye eneo hilo tarehe 26 mwezi huu wa Desemba, na maelezo kutoka kwa wavuvi ni kwamba imejaa kupita kiasi. Na katika hatua nyingine, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema limeshtushwa na kifo cha mfanyakazi mwenzao kilichotokea kaskazini mwa Ethiopia kutokana na machafuko yanayoendelea. Akizungumzia kifo hicho, mkurugenzi wa UNHCR kanda ya Mashariki, pembe ya Afrika na eneo la Maziwa Makuu, Clementine Nkweta Salami amesema tumeshtushwa sana na pigo hili kubwa la mfanyakazi mwenzetu na tunatuma salamu zetu za pole kwa familia na wapendwa wake. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Jason Nyakundi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutakupeleka nchini Ufilipino. Baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunaelekea nchini Uganda ambako mwandishi wetu John Kibego amevinjari katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali huko Hoima kupata maoni yao kuhusu mwaka huu 2021 ulivyokuwa na matarajio yao kwa mwaka 2022, huku Umoja wa Mataifa nao ukipaza sauti yake.
Naam, kwa majina naitwa Benjamin Basebanya kutoka DRC Congo. Changamoto ni nyingi, unajua shule zimefungwa, hatuendi shule, hakuna pesa, unaonyesha kama watu hawafanyi kazi kawaida kama vile walikuwa wanazoea kufanya kazi.
Wewe binafsi ni mipango gani ambayo ulikuwa nayo iliyokwama kutokana na mlipuko wa COVID?
Mipango ilikuwa nyingi, tulikuwa tunajitahidi kupata elimu zaidi sana. Tulikuwa tunasema labda Mwaka ujao tutakuwa tuko mlevel fulani ya masomo, lakini kulingana na COVID-19 shule zikafungwa.
Umesikia vipi sasa serikali inajiandaa kufungua shule mwaka ujao?
Ndio, hiyo ni mpango mzuri, tena tunajisikia tuna furaha kulingana na kile kitu, kwa sababu wa vijana kama mimi wengine wameshaharibika, wanakuwa walevi, so lakini kama wamefungua na watafungua mwaka kesho itatusaidia sana kifedha. Tuko chini sana kwa sababu ya hiyo mlipuko, lakini tuko tayari kuenda nini kurudia shuleni.
Kutokuwa shuleni kimewakwamisha vipi kijamii wasichana na wavulana?
Wasichana wadogo wameolewa, wa vijana wanaoa na wangali wadogo, kulingana kuangalia miaka 2 hawasomi, hawafanyi kitu, unaona kama ndio mwisho hivi sasa.
Kitu gani ambacho ungeweza kueleza viongozi wa serikali ya Uganda na wale wa Umoja wa Mataifa ukipata fursa ana kwa ana?
Ni kuwashukuru sana kwa sababu kisecurity tumelindwa, tuko salama na labda wajitahidi zaidi sana. Kiukweli msaada tumepunguzwa sana, tuko hapa hatuna makazi, hatuna nini, kama vile mama yetu UNHCR ndio imetulinda hapa. Watusaidie, watuongezee kupesa za chakula. Mbele tulikuwa tunapata 31,000, lakini kwa sasa imekuwa 13,000. So ni pesa imeshuka sana sana. Ni kiwango ya pesa ambayo mtu hawezi tumia hata kwa siku moja imtoshe.
Baada ya kuzungumza na kijana Basebanya, nimekutana na mama mmoja katika kijiji cha Kasonga.
Jina langu wananiita kwa Haja la Nem na wanza kuwasalimu.
Unaeleza vipi mwaka 2021?
2021 tumepata shida ya corona, lakini sio shida sana, tulipata ulinzi kwa UNHCR, wamejaribu kutuchunga, tunapata utunzo kwa kutupatia dawa ya corona, tunashukuru sana. Lakini shida tunayopata kwa makati ya corona, tumepata shida ya machakula. Naona shamba wanatoa, hakuna mashamba ya kulima, maneno ya mupokero wanapunguza sana.
Nakuona nao kakangu, nataka kuongea. Jitambulishe kwanza.
Mimi Climate Faustin, tulikuwa na tunaendelea mzuri, ikavunja maendeleo yote, biashara inashuka. Kipande ya UNHCR tumesema na pande ya serikali tumesema walifanya juhudi sana kutuletea ulinzi wakati ya COVID-19 ilikuwa ametokota, wametupatia masks na wametuchunga kwa hali chochote.
Tabu Mawanzo naye ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Shida ya COVID-19 sasa gizi mie niko hapa, mina nafanyaka maparizuru mambo ya maisha, lakini sasa hii kufanya hii kazi kwa watu ikakuwa nguvu. Kama unataka kwenda huku nafaa ufikirie kusema nitaenda huku sasa nitapata COVID, unaikalia wapi? Kwa nyumba. Mimi nashukuru Mungu gizi ananipitisha kwa ile kwa hii COVID-19 gizi mimi napita na mimi najua hii miaka mwenye nakuja hii itakuwa mzuri juu na balitupatia ile nini vaccine, si bangine tunapata. Mimi najua kwa mwaka hii inakuya itakuwa mzuri.
Kamandanti wa makazi haya ya wakimbizi ambaye ni mwakilishi wa ofisi ya waziri mkuu ni John Bosco Kyaligonza anaeleza jinsi COVID-19 ilivyoathiri ulinzi wa wakimbizi.
Of course, our interaction with them also, together with the partners, was also affected.
Bila shaka maingiliano yetu nao pamoja na wadau wetu yalikatishwa, kwani kama njia ya kudhibiti COVID-19 mikutano yote iliahirishwa.
As a way of controlling COVID-19, we stopped all meetings in the so we could not easily approach them.
Hatungeweza kuwafikia wala nao pia kutufikia kwa urahisi wakati huo.
They could not easily approach us, and the partners cannot easily reach them.
Hali hiyo kwa njia moja iliathiri ulinzi wetu kwao.
So in that protection was affected in that way.
Hata hivyo, anasema wanaendelea kupokea wasaka hifadhi.
The presidential guideline on closure of borders,
Agizo la rais kuhusu kufungwa kwa mipaka bado linatekelezwa, lakini kutokana na uwepo wa mipaka isiyodhibitiwa hauwezi kufahamu wanakopitia.
our borders are very porous. Sometimes you don't know where they pass, you only realize people at the office that they have sneaked in, and once they have sneaked in, we don't have any right to tell them to go back to wherever they have left our office.
Unaona tu wamefika kwenye ofisi, na wakishawasili hapa hatuna haki ya kuwafukuza kurejea katika nchi zao. Tunawakaribisha na kuwapatia ulinzi.
We receive them and provide them protection.
Bwana Kyaligonza anatoa ombi la msaada zaidi kwa jamii ya kimataifa kutokana na ongezeko la wakimbizi.
We are appealing to the donors to provide more support to the refugees because needs are now increasing.
Tunaomba wahisani kutoa msaada zaidi kwa wakimbizi, kwani mahitaji yanaongezeka. WFP ilipunguza mgao wa chakula, lakini idadi ya wakimbizi inaongezeka.
The World Food Program, that's the COVID-19 which has affected. The number of refugees on ground is increasing.
Mkuu wa ofisi ya Hoima ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Uganda ni Thomas Faustini anawahakikishia ulinzi wakimbizi wote.
The main message I would have for the refugees, and not only the refugees, because this is a settlement based on peaceful coexistence.
Ujumbe mkuu kwa wakimbizi, ikizingatiwa kuwa hapa huwa tunaishi kwa amani kindugu pamoja na jamii za wenyeji, ninaahidi kuwa UNHCR itakuwa hapa na kuendelea kutoa huduma kwao mwaka 2022.
This is also for the host community too. The UNHCR and the partners will be giving the services in 2022.
Anaeleza jinsi walivyodhibiti mlipuko wa COVID-19 katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali.
We had to ensure that there was social distancing. The refugees were wearing masks.
Tulihakikisha kwamba kuna mwanya kutoka mtu mmoja hadi mwingine, kuhakikisha uvaaji wa barakoa, tukawa na vifaa kinga na ndoo za kunawa mikono kila mahali, kwa mfano kwenye mapokezi ya wakimbizi, kwenye vituo vya afya na hata kwenye vituo vya kugawa chakula.
The humanitarians were using masks. We had PPEs. We had hand washing facilities everywhere, whether it was at the reception center, whether it was at the health centers or the food distribution points.
Na kisha akazungumzia mbinu bunifu zinazotumika kuendeleza elimu miongoni mwa watoto wakimbizi wakiwa majumbani.
Taken on more studying materials that we could distribute to the students so they could study at home.
Tulisambaza nyenzo za wanafunzi kusomea majumbani kwao na pia kuwa na mafunzo ya wanafunzi katika vikundi vidogo vidogo katika jamii.
We also implemented outdoor group learning sessions.
Na pia mashirika kama War Child Holland yameanzisha mafunzo ya nyumbani kupitia kompyuta ndogo ndogo, yaani tablets, ambao ni mradi bunifu sana.
Organizations like War Child Holland had implemented group learning with tablets, tablet computers. Very innovative project.
Yote kwa yote, Bwana Faustine anaipongeza serikali ya Uganda kwa ukarimu wake kwa wakimbizi.
Of course, we always want to thank the Ugandan government for their continuous open door policy.
Bila shaka tunaendelea kuipongeza Uganda kwa sera yake ya kufungua mlango kwa wakimbizi kwa miaka mingi sasa.
And this has been something that
Wakati maambukizi ya COVID-19 yaliposhamiri, kulikuwepo mapigano nchini DRC, wasaka hifadhi walikuwa wakikimbia licha ya mipaka kufungwa, lakini kwa bahati nzuri serikali ya Uganda ikatambua kuwa makundi hayo yanahitaji ulinzi.
when the COVID issue was at its highest, there was fighting and turmoil, and people were fleeing. The government was very good at understanding that certain groups needed protection.
Shukran sana John Kibego kwa mada hiyo kwa kina, na kila laheri wakimbizi kwa mwaka 2022. Na sasa ni mashinani, tunakwenda nchini Ufilipino barani Asia, ambako huko tarehe 16 mwezi Disemba mwaka huu kimbunga Rai kilipiga na kusambaratisha maeneo ya kati ya nchi hiyo. Kwa sasa watu milioni 3 wanahitaji msaada wa dharura, huku 650,000 hawana makazi, na miongoni mwao ni Loma ambaye anaelezea kile ambacho alishuhudia.
Mchana kabla udongo haujaanza kuporomoka, tuliondoka na kukimbilia kwenye shule ili tuweze kujihifadhi kwa usalama wetu. Lakini baadaye tuliposema turejee nyumbani, tulifika, lakini nyumba yetu haikuwepo tena, ilishasombwa kwa maji.
Pole sana Loma na familia. Bila shaka Umoja wa Mataifa na wadau wanaendelea kuchukua hatua ili hali irejee sawa. Basi nami kufikia hapo naweka nukta habari za UN hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube habari za UN, hali kadhalika kwenye Twitter rambaza @habarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.